Sasa katika mojawapo ya changamoto ambayo imejitokeza ni upungufu wa vifaa vya kujikinga kwa wale wahudumu wetu wa afya kule wanapowahudumia wagonjwa, hususan wagonjwa wa milipuko. Kwa hiyo taasisi ikafanya jitihada ya kutafuta wadau mbalimbali ili waweze kutoa vifaa kwa ajili ya kujikinga. Kwa hiyo taasisi imepata msaada kutoka UNFPA ambapo ilipata vifaa vya shilingi milioni 74,419 ndio imesapoti kwa mkoa wa Kigoma. Lakini kuna mikoa mingine tumepeleka 8, lakini kwa Kigoma ni vifaa hivyo. Pamoja na jitihada za kutoa vifaa, taasisi pia huwa inaajiri wahudumu wa afya na watumishi katika vituo vya kutolea huduma. Kwa mkoa wa Kigoma, taasisi imefanikiwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kwa ajili ya watumishi wa kutoa huduma watumishi wa afya 196 kwa kipindi hiki, ambapo wako vituoni kwetu kwenye hospitali ya mkoa na pamoja vituo vingine ambavyo viko kwenye halmashauri. Kwa hiyo hayo tu ni mafupi. Kwa hiyo vifaa tulivyoleta ni vya thamani ya shilingi milioni 74 ambavyo ni hivyo hapo, ambavyo tutaenda katika halmashauri ya Buhigwe, Kakonko, Kasulu, Kibondo pamoja na Uvinza. Vifaa hivyo ni kama jiki, vitakasa mikono, gloves, maski na vyote ambavyo vilipokelewa mkoani na vingine nimesikia vishaanza kugawanywa katika halmashauri tayari.
Kwa namna ya pekee kabisa, naomba kwa niaba ya serikali ya mkoa kutoa shukurani za kipekee kwa taasisi ya Mkapa Foundation kwa kutoa vifaa hivi vyenye thamani ya takriban shilingi milioni 75 ambavyo mmeviona hapa, ambavyo vitatusaidia sana kuongeza uwezo wetu wa kujikinga na maambukizi ya magonjwa ya milipuko. Ndugu zangu, sote tunafahamu kuwa magonjwa ya milipuko yamekuwa mengi na yakitokea yamekuwa yakitugharimu maisha na afya za watu wengi na athari zake hutokea haraka. Kama serikali tunao wajibu wa kuendelea kushirikiana na jamii katika kutafuta njia mbalimbali za kujikinga na magonjwa ya maambukizi ili jamii yetu isipate madhara hayo makubwa ambayo hutokea wakati wa milipuko na pia kuathiri shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa na uchumi wa mkoa wetu. Serikali kwa upande wake inaendelea kuwasisitiza wananchi na jamii kwa ujumla wake kuendelea kuchukua tahadhari mbalimbali za kujikinga au kujiepusha na uwezekano wa kutokea kwa magonjwa ya milipuko. Na tunafanya hivyo kwa kuendelea kuwahimiza wananchi wetu kuendelea kufuata maelekezo ya kanuni za usafi kama ambavyo Wizara yetu ya Afya imeendelea kuzitoa mara kwa mara. Kama serikali ya mkoa tunafurahi kuona jitihada hizi za serikali zinavyoendelea kuungwa mkono na wadau mbalimbali wa maendeleo kupitia taasisi kama hii ya Benjamin Mkapa Foundation. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Benjamin Mkapa Foundation kwa kuwa mfano wa kushirikiana na serikali katika kukabili changamoto hii ya kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Lakini pia niwashukuru sana kwa kuendelea kutenga fedha na kuzitafuta pesa sehemu mbalimbali ili kutusaidia kupunguza uhaba wa watumishi wa huduma za afya katika mkoa wetu. Sekta ya elimu na sekta ya afya ni sekta ambazo kwa upande mkubwa zina uhaba mkubwa sana wa watendaji. Tunafahamu kwa mkoa wetu tuna uhaba wa watendaji takriban 35% ya mahitaji yetu, na sekta ambazo zinaathirika zaidi ni pamoja na afya na elimu. Kwa hiyo mchango wenu wa kusaidia watumishi kuwaajiri na kuwalipa takriban wanakaribia watumishi 200 kwetu sisi ni jambo kubwa sana kama mkoa, na tuendelee kuextend maombi yetu kwenu, mkijaliwa na mkipata uwezo zaidi, bado tunahitaji watumishi wengi zaidi, na pengine serikali katika hatua za awali haiwezi kumaliza hiyo changamoto yetu mara moja.
Kwa hiyo tunavyoona intervention ya taasisi kama za kwenu za kusaidia kutatua hiyo changamoto, hakika tunaendelea kuwashukuru na kuwatia moyo kwamba muendelee kutusaidia, kwa sababu bado pamoja na msaada mkubwa mliotupa, bado tunayo mapungufu makubwa sana ya watumishi. Nichukue nafasi hii kuwaomba wadau wengine mbalimbali walioko mkoani Kigoma na pengine hata nje ya Kigoma kuendelea kuunga mkono juhudi za maendeleo katika sekta mbalimbali ikiwemo hii ya afya. Rai yangu kwa watendaji wa halmashauri ni kuhakikisha kuwa vifaa hivi tulivyovipokea leo na vingine vitakavyoendelea kutolewa na taasisi hii na hata taasisi nyingine vitumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Lakini pia lengo la pili, tuvitunze ili baada ya kuwa tumevipata viweze kutumika kwa muda mrefu zaidi.
Na mimi kama msimamizi mkuu wa shughuli za afya ndani ya mkoa wa Kigoma, nikiwa na timu yangu hapa, na kuahidi kwamba yale maelekezo ambayo umeyasema kwamba vifaa hivi vitumike kwa shughuli zilizokusudiwa tutayasimamia. Na kuhusu kuwa na uendelevu, kuhakikisha kwamba hivi vifaa vimeingizwa kwenye vitabu vya serikali na hata kule kwenye halmashauri tulipovipeleka, tutaendelea kufanya ufuatiliaji kama kweli vimetumika kwa lengo lile ambalo lilikusudiwa. Kwa hiyo maelekezo yako tumeyapokea na tunaenda kuyafanyia kazi. Kwa mkoa wa Kigoma, tunazidi kuelimisha jamii kuzingatia kanuni za usafi na afya kwa lengo la kuzuia magonjwa ya kuambukiza. Lakini pamoja na hayo, tunahakikisha kwamba watumishi wetu wanakuwa salama. Ndio maana tumepokea huu msaada kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watumishi wetu wanapokuwa wanahudumia, ikitokea kuna mgonjwa hawaathiriki, kwa sababu wamekuwa mara nyingi ni wahanga wa matukio haya. Inapokuwa anakuja anamhudumia mgonjwa, hajui ana ugonjwa gani, anakuta na yeye pia anaathirika. Lakini kwa mkoa wa Kigoma tumeendelea kuweka mikakati mbalimbali ya kuzuia magonjwa ya milipuko. Mtakumbuka mwezi wa tatu ilivyoingia ugonjwa wa COVID, sisi tulikuwa na wagonjwa kama 6 na tuliudhibiti. Ni mkoa ambao kimsingi haukupata wagonjwa wengi ukiangalia na mikoa mingine. Lakini ukizingatia mkoa wetu wa Kigoma uko mpakani mwa Kongo na Burundi, ambapo kuna magonjwa mengine kama Ebola yanazidi kuwasumbua, tunaimarisha ufuatiliaji kwenye maeneo yetu ya mipakani, tunawapima watu, lakini pia tunatoa elimu. Sasa kwenye kipindi hiki cha mvua kuna magonjwa ambayo yanaweza kujitokeza ya milipuko ya kuhara, hususan kipindupindu. Sisi kwa mkoa wetu hadi sasa hivi hatuna mgonjwa ambaye ameripotiwa, japo kuna matatizo madogo madogo ambayo yamejitokeza baadhi ya maeneo ya wagonjwa kuripotiwa kuhara, lakini tumedhibiti haya maeneo. Tunachoendelea kukifanya sasa hivi ni kufanya ukaguzi na kutoa elimu kwa jamii jinsi gani ya kujikinga na haya magonjwa. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha jamii kuchukua tahadhari zote zinazokuwa zinaelekezwa na wataalamu wa afya.